Wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu ya vibanda, na kazi za utumishi zisijefanywa kwa siku 8.
Mchana wa leo ninatamani tutafakari neno la Mungu, na neno lenyewe nimelipatia kichwa kisemacho siku nisiyoweza kuisahau. Siku nisiyoweza kuisahau. Katika maisha yangu iko siku ambayo siwezi kuisahau, na kwa bahati si moja, ni nyingi, lakini kwa wakati tofauti tofauti. Ninakumbuka mwaka jana mwanzoni kabisa mwa mwaka, asubuhi ya siku ya Alhamisi ambayo tarehe yake sikumbuki, wakati alipokuja mzee mmoja akagonga katika nyumba yangu mahali ninapoishi. Watoto wote wako shule, tumebaki na mama nyumbani. Nilipokwenda kufungua mlango, mzee huyu akaingia pamoja na muumini mmoja ambaye ni muumini mpya akiwa amebatizwa hivi karibuni, siku chache tu. Nikakaa kuwasikiliza, na nilipokaa mkao wa kuwasikiliza, mzee akataja jina lake ambalo sitalitaja humu, na akaeleza mahali anapotoka, na akaeleza kusudi lake la kuja kwangu, na akaniambia ya kwamba kule nyumbani watu wa familia yetu ni wagonjwa. Anasema ya kwamba hata mama yake na huyu rafiki niliyekuja naye ambaye ni muumini wako ni mgonjwa, na ugonjwa unaowasumbua watu wa nyumbani kwetu, wanaanguka na kuzimia na kupoteza fahamu. Na tulipouliza chanzo cha matatizo, kwa nini watu wanaanguka, kwa nini watu wanazimia, kwa nini mama anakosa fahamu, tukaambiwa ya kwamba viko vibuyu vyetu na uko uchawi wetu ambao ulikuwa na huyu ndugu yetu na umechomwa, na ndiyo maana sasa watu wanazimia. Kwa hiyo katika vikao vya familia nimeteuliwa mimi kufuatilia ya kwamba habari ni za kweli au ni za uongo. Na nilipofika kwa huyu ndugu yetu nikahakikisha, kwa sababu nimekosa vile vitu vyote vilivyokuwa vinatumika kwa kazi za kuchawia na kuagulia. Sasa nataka nikuambie hili mchungaji, nimekuja hapa kwa taarifa moja. Hatuna shida na huyu mtu. Wewe unaweza ukachukua huyu mtu, lakini sisi tunachotaka ni kwamba uchawi wetu tupatie. Wewe ungefanyaje? Akanitajia, akaniambia, sikia, katika vile vyote mlivyochoma, wewe unavyojua mazingira haya hatuwezi kuishi vivi hivi. Ni kweli kuna uchawi kwa asilimia kubwa na ulikuwa mwingi, lakini kuna kibuyu chetu kimoja ambacho hicho mtu akianguka unamlambisha anainuka. Naomba sikia, chukua huyu muumini wako, tunahitaji uchawi wetu. Wewe ungefanyaje?
Sikia asubuhi ya leo, iko siku ambayo siwezi kusahau. Nikirudi katika Biblia najiuliza, hivi kweli ninaweza kusahau juu ya tukio lile lililotokea katika bustani ya Getsemani, mahali ambapo Mwokozi wangu alipiga magoti akiomba juu ya tukio kubwa lililoko mbele yake, mahali ambapo jasho lake lilibadilika mpaka likawa hari ya damu. Hivi naweza kusahau habari ya Getsemani? Lakini nikipiga picha niangalia mbele zaidi ya kwamba hivi kweli ninaweza kusahau habari ya siku ile ambayo Mwokozi wangu alitundikwa Kalvari? Wakati watu wengi wakiwa wamekimbia, mwizi pale msalabani anamwambia Bwana unikumbuke. Yeye ambaye huenda ikawa matendo yake yalikuwa mabaya mno, hakuweza hata kuwa karibu naye, lakini saa ya kukata roho kwake yeye anatambua ya kwamba ni Bwana. Hivi utasahau habari ya kifo cha Yesu Kalvari? Nisahau habari ya Getsemani? Siku isiyosahaulika ni ipi hiyo ninayotaka tujifunze siku ya leo? Natamani tuingie kuangalia kwa undani juu ya siku ambayo wafuasi wa Yesu walisikia sauti kama ngurumo ya kimbunga. Na watu hatujasikia. Siku moja nikiwa katika shamba letu mahali fulani huko, nisimama nikiwa nina kazi ya kuzuia ngedere wasiingie shambani, nilisikia sauti ya ngurumo. Nilikuwa na woga kweli. Niliposikia sauti ya ngurumo moja nikakimbia. Nilipokimbilia mahali pengine tena nina woga, niliambiwa sijui habari za magari yananyonya damu. Nikasikia tena mlio wa gari. Sasa nikimbilie wapi tena? Na tuangalie kwa undani hawa wafuasi wa Yesu walisikia sauti kama sauti ya ngurumo ya kimbunga ikivuma. Hivi unaweza ukasahau hiyo? Na isitoshe ni siku ambayo ndimi za moto ziliwashukia juu yao kila mmoja wao. Hivi unaweza ukasahau? Siku moja niliamua kuomba masaa 3 na ninakumbuka, na ilikuwa ni saa 6 mpaka saa 9 alasiri, na nilikuwa na vijana kadhaa, na tulipopiga magoti kuomba, hapo katikati ya maombi hapo ikanifanya kidogo nijisikie hali fulani ya kufumbua macho nione kinachoendelea. Nilipofumbua macho niliona vijana wote pamoja nami tuna mng'ao wa pekee, halafu tuko kwenye uniform ambayo haijawahi kupangwa na mtu yeyote. Haijapangwa na mtu yeyote. Nani aliyetufundisha hilo? Mimi sijui. Sikia nikwambie, ni siku ambayo ndimi za moto ziliwashukia juu yao kila mmoja wao, ndimi za moto, kila mmoja wao ndimi za moto 120 katika chumba cha ghorofa, ndimi za moto zikawashukia. Ni tukio lisilofaa kusahau, ndimi za moto. Ajua habari njema ni hii. Hayo ndio mambo ambayo hatupaswi kuyasahau. Wengi wetu nakuta ya kwamba wana kumbukumbu ya mabaya, hata katika mapikipiki yao na mabaiskeli yao na magari yao wameandika sitalipiza, lakini sitasahau. Hayo mabaya ni ya kusahau, yako ya kukumbukwa. Ndimi za moto zilipowashukia. Aisikia hili pia ni siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka juu yao. Hiyo siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka.
Pentekoste, Roho akashuka. Unajua, ngoja nikwambie, wenzetu walisikia habari ya Roho na Yesu akawaambia, rudini Yerusalemu, wala msiende kwingine, tulieni hapo. Hivi wewe ukisikia habari ya Roho na hujawahi kumuona, hivi utakaa mkao gani? Si utakaa mkao wa kupokea? Na kila mmoja akawa na shauku ya kutamani ya kwamba ni kitu gani kitatokea, na kila mmoja akapokea. Haleluya! Siku isiyoweza kusahaulika. Ni kwa nini basi isisahaulike? Ni kwa sababu zifuatazo. Moja, upendo na furaha ya uwepo wa Yesu Kristo vilionekana juu yao, ya kwamba kasoro zote walizokuwa nazo, malumbano yote waliokuwa nayo, uadui wote uliokuwa nao, habari ya kutafuta vyeo walivyokuwa navyo, vyote vilishuka chini na upendo wa Kristo ukatawala mioyo yao. Usahau kitu kizuri cha namna hiyo, mahali ambapo ubishi wote ulikoma. Ni siku ambayo nguvu ya kuhubiri habari njema ya wokovu tena hadharani iliwashukia kila mmoja wao, hakuna aliyekuwa tayari kutulia. Unajua, huku kutulia ni ishara tu ya kwamba Roho hayupo, lakini Roho akijaa mioyoni mwetu hauwezi ukatulia. Lazima utakuwa na kitu. Wale wa pale wanasema foki foki. Hebu sema foki foki, foki foki. Kitu fulani ndani ya moyo kinachokuhamasisha ya kwamba haupaswi kuwa hapa, unapaswa kufikisha ujumbe mahali fulani. Kinasukuma moyoni, kinasukuma moyoni. Yaani unakaa hautulii. Nini unachotaka? Nataka hivi fulani nitafanyaje? Jamani, Bwana asifiwe. Nitafanyaje kwa ajili ya yule binti ili afikie hatua fulani ya kumjua Kristo? Nitafanyaje kwa ajili ya yule kijana? Sikia nikupe siri hii. Hiyo inatokana na siku ya Pentekoste, iwe leo. Haleluya! Ujae Roho. Yaani badala ya kuangalia mama wa watu na kuanza kufikiria kitu kingine, unaangalia na kusema nitafanyaje yule mama akutane na Yesu? Nitafanyaje yule baba akutane na Yesu? Wakati unapoona idadi ya zaka imeshuka, Roho anakuambia ya kwamba sikia, ni nini unachopaswa kufanya kwa ajili ya watu hawa. Kanguvu kanakosukuma kuhubiri tena hadharani. Haleluya! Sio kwa siri, hadharani. Ni siku ambayo ilishangaza wengi hadi watu wakajiuliza maswali. Watu wengi walishangaa na wakajiuliza maswali, wakaulizana wakisema, hivi maana yake ni nini? Maana yake ni nini kitu hiki? Na hilo tu halikutosha, wakajaribu kupuuzia ujumbe uliokuwa unatolewa, lakini kila walipojaribu kupuuzia ujumbe, ujumbe haukupuuzika ndani ya mioyo yao. Yaani wanajitahidi wapuuzie, watu wanasikia siku imetendeka, tukio kubwa limetendeka, ndimi za moto zimeshuka, watu wameweza kusimama kuhubiri hadharani, watu wanasikiliza ujumbe, wanapuuzia. Wakitaka kupuuzia halipuuziki. Unafanyaje? Si unatii tu. Unajua, kwa imani ninaona huenda ikawa baadhi yao walikuwa walevi. Hawa watu tukio kubwa limetendeka na wako kwenye nyumba yao ya pombe, halafu neno linahubiriwa tena hadharani, wanajitahidi kupuuzia ili pombe zao waendelee nazo, lakini kila walipojitahidi kupuuzia neno halikupuuzika mioyoni mwao.
Hii ilikuwa ni siku ya pekee, natamani iwe leo. Haleluya! Siku ambayo unahubiri na Roho Mtakatifu mwenyewe anawasikilizisha watu sauti ya Baba, akiwaambia hilo jambo ni la muhimu, hilo jambo linahitaji matengenezo. Natamani iwe leo. Lakini sikia hili pia, ni siku ya sauti ya mfuasi mmoja wa Yesu Kristo, ambayo sauti yake ilishinda kelele zote za mkutano. Katika kitabu cha Matendo sura ya 2 na fungu la 14, sauti ya Petro ikasikika, na iliposikika mkutano wote ukawa kimya. Leo hata kwenye misiba watu hawanyamazi panapohubiriwa, lakini siku ile Petro aliposimama, sikizeni ndugu zangu, si kama mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, maana ni saa 3 za asubuhi. Hili neno lililozungumzwa na manabii, watu wote wakawa kimya. Najua sikia nikwambie, asubuhi ya leo ni siku ya kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Ni siku ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ni siku ambayo kila mmoja anapaswa kuikumbuka, kujazwa Roho Mtakatifu, Roho ambaye ni nafsi ya tatu ya uungu, Roho ambaye katika kitabu cha Matendo sura ya 15 fungu la 28 waumini walimuona Roho Mtakatifu kama nafsi, si kama picha la sanamu, nafsi. Nasikia hili pia, Yesu alizungumza kuwa Roho Mtakatifu ni nafsi. Kitabu cha Yohana sura ya 16 fungu la 14. Na Roho Mtakatifu anafundisha, Roho Mtakatifu anasadikisha, Roho Mtakatifu anaelekeza, Roho Mtakatifu anasaidia na kuomba, Roho Mtakatifu anavuvia. Roho Mtakatifu ni chanzo cha kila jambo jema. Haleluya! Chanzo cha kila jambo jema. Unahitaji jema lolote maishani, Roho Mtakatifu awe ndani yako. Chanzo cha kila jambo jema. Hawa waliporudi Yerusalemu, hawa waliposhukiwa na ndimi za moto zikawa juu yao, walipotoka kuhubiri Injili ilieleweka, walipokwenda kuombea wagonjwa, wagonjwa walipona. Roho Mtakatifu alijaa ndani ya mioyo yao. Ni saa yako ya kutafuta nguvu ya Roho Mtakatifu sasa. Roho akiwa ndani yako, utakuwa na nguvu ya maombi. Haleluya! Roho akiwa ndani yako utakuwa na nguvu ya maombi. Wala hakuna atakayekuambia ya kwamba nenda kaombe, lakini Roho Mtakatifu mwenyewe atakushawishi na atakuambia hii ni saa heri ya maombi, hii ni saa yako ya kuzungumza na Baba. Roho atakuongoza katika ibada ya siku ya 4, atakuongoza katika mianzo ya Sabato, atakuongoza katika uimbaji wa wimbo unaokubalika mbele za Mungu. Roho akiwepo. Sabato hii na iwe ya pekee sana kwako, na iwe ya pekee sana kwangu, kupata nguvu upya ya Roho Mtakatifu. Kumbuka ya kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako utakuwa na maisha mapya ya kiroho. Hata Yesu alimwambia Nikodemu, uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili. Nikodemu anasema sasa mara ya pili kivipi tena? Haambiwa sikiliza, kwa maji na kwa nini? Na kwa Roho. Tumezaliwa, tumekuwa. Nataka nikuambie mchana wa leo, hii siku ya leo na sabato ya leo inapaswa kuwa siku maalum kwako na kwangu, kuzaliwa upya kiroho. Kuzaliwa upya kiroho. Inapaswa iwe siku maalum kwako na kwangu kuhakikisha ya kwamba mioyo yetu Inakaliwa na Roho Mtakatifu. Inapaswa kuwa siku mpya kwako na kwangu kuhakikisha ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayeongoza na anayetawala katika mioyo yetu. Sikia, ni mambo mawili. Ikiwa Roho Mtakatifu hakai ndani yako, kuna roho nyingine itakaa ndani yako. Sasa chagua, unamkaribisha yupi? Unamkaribisha yupi? Roho Mtakatifu asipokaa ndani yako, roho nyingine itakaa ndani yako. Usipomfungulia Roho wa Mungu mlango akaingia kwako, ina maana utafungulia mwingine kuingia kwako. Mchana wa leo tambua ya kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, maisha ya maombi hayatakuwa ya kulazimishwa. Halo mzee, habari za mchana. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, tukateila mitaso wetasa wegoshie ile ambayo unaomba ukiwa na usingizi. Umewahi kuona wale wazee? Haya, si uombe, mzee amelala lakini ana mzee si uombe, ngoja nione. Roho akiwepo anakuongoza katika ibada halisi. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu akiwepo, maisha ya ushuhudiaji ndiyo maisha yanayotawala moyo wako. Unatamani kile unachokifahamu na wengine wakifahamu. Unatamani ile amani ulio nayo hata na wengine pia wawe nayo, maana Roho yuko ndani yako. Unaweza ukamwambia na mwingine ya kwamba sikia, onja uone, kwa Yesu kuna raha, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Unaweza ukamwambia mwingine ya kwamba sikia, nimeugusa upindo wa Yesu, niko salama, njoo na wewe uguse, utakuwa salama, maana Roho ametawala. Unajua, ngojeni niwaambie kitu rafiki zangu, tunapaswa kufahamu mahali pa kugusa. Wakati tulipokuwa wadogo, hasa nikisoma shule ya msingi, tulikuwa tunacheza mpira mmoja wa kushona kwa kutumia mavitambara, lakini tulikuwa tunacheza mchezo mmoja unaoitwa tobo. Huu mchezo unacheza ule mpira hapo, lakini ukipanua mguu na mpira ukapita katikati, tayari ni hatari. Kwa hiyo sasa, hatari kama hiyo inapotokea unafanyaje? Mnaweka eneo maalum ya kwamba ikiwa jambo hili litakutokea, basi utakimbia na kwenda kugusa eneo hilo, na ukishaligusa utakuwa salama. Lakini kabla hujagusa eneo hilo, wewe utapigwa mpaka ufike kwenye eneo lile. Sikia nikwambie mchana wa leo, rafiki yangu mpendwa, ukijaa Roho Mtakatifu utaweza kumwambia mwingine ya kwamba nimemgusa Kristo. Ukishamgusa Kristo upigwi, hata kama kuna uovu ulioonekana kwako. Yesu Kristo akishaingia ndani yako, ukishamgusa huyo, wewe ni salama tu. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu, maisha yenye furaha ya kweli yanatawala. Haleluya! Maana Roho mwenyewe anakuongoza kila wakati, nyimbo tamu zinasikika moyoni mwako. Unatembea lakini sauti ya Yesu unaisikia. Unatembea lakini ushauri unaupata, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Lakini sikia hili pia, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, maisha yenye mvuto yanatawala. Haleluya! Unajua, ngoja niwaambie, huu mng'ao tulio nao ni kwa sababu ya Yesu. Yesu akitoweka hapa na Roho wake akitoweka hapa, huko hivyo ulivyo. Nilipokea kisa kimoja Cha watu waliokwenda kuchukua picha, picha moja kwa picha mbili kwa mtu mmoja, lakini kwa makusudi tofauti tofauti. Walipofika mara ya kwanza wakamkuta amejaa utukufu, Roho wa Mungu yuko juu yake. Wakamwambia, Bwana, tunahitaji kufanya mchezo wetu kuhusu Yesu, na tukiangalia wewe tunavyokuona kwa urefu huu na nywele zako jinsi zilivyo, tunaona ya kwamba wewe unafaa, tuchukue picha yako kwa ajili ya kuwakilisha habari za Yesu. Akasema, safi, nipeni changu. Akapewa fedha na watu wakaondoka, wakaenda wakafanya michezo yao. Lakini kadiri wanavyoendelea huko mbeleni, wakahitaji sasa kupata na picha ya shetani. Wakarudi wakamkuta mzee yule ameenda katika mazingira ovyo, Roho wa Mungu ametoweka, mzee haogi, mzee amekuwa mchafu, nywele hazijui kunyolewa, ndevu hazijui tena kunyolewa. Kaambia mzee, tunahitaji picha ya shetani, na tukiangalia wewe inawezekana kabisa hii tukichukua sura yako tukisema ni shetani inaweza ikawa sawa. Akasema nipeni changu. Hata mwaka fulani kuna waliopita wakihitaji picha ya Yesu nikawapa. Kuna utofauti pale unapojaa Roho wa Mungu na pale ambapo Roho amehama. Tuna mng'ao huu tulio nao leo kwa sababu ya uwepo wa Roho wa Mungu mioyoni mwetu. Tuna mng'ao huu tulio nao kwa sababu Yesu yupo juu yetu. Lakini pale ambapo anatoweka haufai hata kuonekana. Na ndio maana mchana wa leo ninakusihi ya kwamba ruhusu leo iwe siku isiyosahaulika kwako. Huenda ikawa umekaa miaka mingi ndani ya kanisa bado hujapokea Roho Mtakatifu. Leo na iwe siku yako ya kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, maisha yetu yanazaa matunda. Haleluya. Matunda yanazaliwa. Roho akiwa ndani yetu, matunda yanaonekana. Roho akiwa ndani yetu, tunda la Roho linazaliwa. Upendo unatawala, furaha inatawala, amani inatawala. Roho akiwa ndani yetu. Siwe Pentekoste yako leo, siwe siku yako leo ya kung'ang'ana ya kwamba kasoro zote ziishe, Roho Mtakatifu atawale. Siwe siku ya kumbukumbu yako leo ya kusema ya kwamba lile kambi la mwaka wa 2020, ile sabato ya kufunga kambi ilikuwa sabato yangu ya Pentekoste, nilijaa Roho Mtakatifu. Siwe sabato ya historia kwako. Ninazo sabato nyingi za historia. Meza yangu ya Bwana ya kwanza ilikuwa ya historia. Nilimtafuta Mungu na nikaila hata kabla sijaingia ndani. Vitu vya historia. Hii sabato siwe ya historia kwako. Siwe sabato ya kubadilisha maisha yako. Siwe sabato ya kuanza furaha na amani katika ndoa. Siwe sabato ya kufanya maelewano mazuri yaanze leo. Si leo baada ya ibada hii iwe mpya familia yako. Si baada ya ibada hii hata biashara zako zikawe mpya, maana Yesu amejaa. Sikia nikwambie, leo na iwe siku ya pekee kwako, lakini na iwe siku ya pekee kwangu. Iwapo mikutano ya kambi inaisha, lakini iwe siku yangu ya kuzaliwa upya. Iwapo mikutano ya kambi inaisha, iwapo wachungaji wanaondoka na kwenda mahali pengine, lakini na iwe siku ambayo nimepokea Roho Mtakatifu. Iwapo mikutano hii inaisha, haijalishi huenda ikawa sitakuta mnaona mkutano mwingine, lakini huu wa leo na utoshe kunifanya kuwa mhubiri wa habari njema za Yesu Kristo. Mathayo sura ya 24 fungu la 44.
Yesu anasema maneno haya na Mathayo anayaandika. Fungu la 44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhani mwana wa Adamu yuaja. Roho Mtakatifu anaweza kukukumbusha yote unayopaswa kuyatengeneza kwa ajili ya kukutana na Bwana. Roho Mtakatifu anaweza kukukumbusha yote ambayo unapaswa kuyaacha, ambayo Kristo hafurahishi nayo, ili uwe tayari kumpokea Kristo. Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha namna unavyopaswa kujiandaa kukutana na Bwana wako. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike. Tusimame juu tuombe. Wewe ndiwe. Tunapokwenda kuomba mchana wa leo, sogea mbele tuombe pamoja. Ombi hili la mchana likukute ukiwa ndani ya fensi hii. Sogea mbele kama ishara ya kutafuta siku hii iwe ya pekee kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Huenda ikawa katikati yetu kuna mtu mmoja anasema, mimi ninatamani kujitoa kwa Yesu Kristo. Nasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikinena moyoni mwangu. Ikiwa yuko mtu mmoja katikati yetu, nyosha mkono wako juu. Yupo mtu yeyote katikati yetu? Mungu akubariki sana. Hebu ngoja tuite wito huu. Inawezekana kuna mtu alipoteza ushirika wake. Alipoteza ushirika wake na kanisa. Anatamani kurejesha ushirika wake aliyopoteza. Kama yuko mtu huyo, nyosha mkono, utakuwa na ombi la pekee na Yesu atakupokea. Yuko mtu aliyepoteza ushirika wake na anahitaji kurejesha ushirika wake? Yuko mtu mahali fulani? Mungu akubariki sana dada. Unaweza ukaja hapa tu nikakushika mkono na Kristo. Yuko mwingine mahali fulani? Bwana akutie nguvu. Sogea hapa. Bwana akutie nguvu. Bwana akutie nguvu. Na Yesu akushike mkono mchana wa leo. Yuko mwingine mahali fulani? Usikubali ukatoka hapa bila siku hii kuwa siku ya kumbukumbu kwako, ya kwamba ni siku ambayo nilitua mizigo yangu kwa Yesu. Ni siku ambayo nimezaliwa upya. Ni siku ambayo nilitoka nikasema ya zamani yote yameisha, mimi na Yesu daima. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Maisha yetu na yakawe mapya.
Baba yetu na Mungu wetu, asante tena kwa mara nyingine kwa ajili ya neno lako takatifu. Asante maana siku ya leo imekuwa siku ya pekee, imekuwa siku isiyosahaulika kwetu sisi wageni wachungaji tuliofika katika kambi hili. Naomba ukambariki Pasta Mnango, mbariki Pasta Temba, mbariki Pasta Nagi, nibariki na mimi, bariki na wageni wote ambao tumefika kwenye kambi hili. Naomba siku ya leo iwe siku ya pekee, Mungu wetu. Wako marafiki zetu wapendwa watakatifu wako ambao tumekuwa nao katika kambi hili na sasa wamesogea hapa mbele. Tumefanya agano upya na wewe Mungu wetu.
Tunaomba kwa kina mama waliosogea hapa, hebu siku ya leo ilikuwa siku ya pekee kwao. Akina baba ambao wamesogea hapa, siku ya leo iweze kuwa siku isiyosahaulika. Hata vijana ambao wamekutwa na kambi hili wako hapa, wasichana na wavulana, naomba siku ya leo iwe siku isiyosahaulika. Tunaomba siku ya leo tunapofanya agano nawe ili tuanze mwaka mwingine, lakini Roho yako mwema, Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi. Choma takataka zote na dhambi zote na kila fikra na kila uovu. Naomba tuumbe upya Mungu wetu, tupate mioyo mipya, tupate Roho yako Mtakatifu akae ndani yetu. Wabariki hata na wagonjwa ambao huenda wako humu ndani. Naomba hata kwao pia iweze kuwa siku ya pekee, magonjwa yao na shida zao zote na maumivu yao yapate kuondoka, Mungu wetu. Lakini hata wale ambao huenda waliachika au waliachwa na marafiki au na wachumba zao au hata waume zao au hata wake zao, naomba wasihisi upweke kuwa pamoja nao Bwana. Maana wewe ni Mungu wa wajane na wewe ni Mungu wa wagane, ukalete faraja kwa kila familia, Mungu wetu. Wale wanaosoma shule wabariki.